Kuna watu saa hii wamekaa manyumbani kwa sababu they are not celebrating Christmas at all. Tumejaa na notion ya mambo ambayo yameingia kwenye akili zetu, tukaambiwa kwamba Christmas is a pagan system of worship. Na nikafanya research kutaka kujua hii paganism, ukafiri ambao uko ndani ya Krismasi ni nini. Kitu cha kwanza mnafaa kujua, Africa is caught up in cultural religious confusion, some of which was dated back from the era of the Scramble for Africa. Mnakumbuka kuna wakati mkisoma historia the Scramble for Africa, wakati watu wengi walikuwa wanakuja, Waturuki wanakuja Afrika, wa Asia wanakuja Afrika, Ulaya walikuwa wanaitwa nani, Wabeberu pia wakakuja. Kila mmoja alipokuwa anakuja, anakuja na dini yake, anakuja na mawazo yake na maono yake ili kuongea hapa Afrika. Ingawaje saa hizi tuko na dini mbili ambazo sasa saa hizi zinapishana, Islam and Christianity. Lakini sasa utamaduni nao tulimaliza, kwa sababu mbeberu alipochukua alituambia wachana na utamaduni wenu kabisa. Sikia ukoloni ambao tulipewa. Mkoloni akatuambia wachana na utamaduni wenu kabisa. So utamaduni ukabaki kwa vitabu na kwa shule. So tunakuwa na season. Tukakuwa na season ambayo watoto wanaenda kushindana traditional dance. Lakini sasa zile vitu watoto wanafanya, do they see them? You know what is culture? Actually inaitwangwa cultural days, ndio? Watu wanaenda kudance, wamevaa dancing skirts, wamejipaka marangi, wanacheza cheza huko wakisema kwamba wana celebrate culture. But what is culture? Culture is what appears to be natural and real to you. It is lifestyle. Hiyo ndio culture, si ni ukweli? So kama tunaifanya seasonal, ati leo tunaenda drama festivals, tunaenda music festivals, so tunaenda kucelebrate culture zetu. Wana present Kilumi, wana present Ishukuti, Nyatiti, Orutu na vitu zingine kama hizo. Alafu tunasema kwamba it is our culture, it is no longer our culture, kwa sababu hatuijui na hatuioni. Praise the name of God. So the Scramble for Africa ilileta hiyo shida kwamba tukasahau utamaduni wetu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Every interested party brought in their culture and religion, brainwashing the African mind, kwamba mawazo ya Mwafrika yakaanza kusafishwa, kutolewa yale mawazo ya uasilia wa Mwafrika. The original African man akatolewa ndani yake, tukaanza kuwekwa watu wengine. And let me tell you, culture is partly nature. Na Wangari Maathai alisema nini? If you fight nature, nature fights back. So kama kuna sahi race ambayo iko kwa shida sana, ni race ya Mwafrika. Nisikize leo siku hii. Why? Kwa sababu change from culture ya Mwafrika kwenda kwa culture ya kizungu imeleta vita vikubwa katikati yetu. We never knew about politics. Sisi tulikuwa tunaongozwa na chiefs, si ni ukweli? So tulikuwa tunajua mambo ya kingship and rulership. So hatukuwa tunapiga kura. Na nyinyi nyote mnajua monarch leadership vile ambavyo ilikuwa. Monarchy ni kwamba mimi nikiwa mfalme, nikikufa automatically mtoto wangu anachukua. So hakuna kura. Number 2, monarch leadership ni kwamba mfalme atakalia hicho kiti mpaka ile siku atakufa, unless pale katikati apinduliwe, aondolewe na mfalme mwingine. Pia kulikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa assassination. Wanampangia na wanammaliza, alafu mwingine anachukua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the Proverbian akasema, Sulemani akasema kwamba wakati nchi inaongozwa na mfalme mzuri, anaongoza kwa muda mrefu na kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wote ambapo tumeweka hizi sheria, yes, ni mzuri kwamba tunashirikiana kwa njia moja kwamba mtu atakalia baada ya miaka 5, 10 aondoke, mwingine akalie, it is alright. But what if huyu mtu angekuwa mzuri sana? Na wengine utakuta kwamba labda anahitaji muda wa kuongezea ile amani katika nchi. What if? Pia zote ziko na repercussion yake. Si ni ukweli? Ni vizuri kwamba tuwe na uongozi kila baada ya miaka 5 ama miaka 10, mtu anaondoka, tunaleta mwingine, si ndio? Lakini sasa what if huyu mfalme ambaye amekalia hiki kiti ni mzuri, ako na tamaa ya watu, anapenda watu. In Bible school tulisoma topic ambayo ilikuwa inaitwa leadership. Tukasoma aristocracy, monarchy, theocracy, tukasoma democracy na tukasoma dictatorship.
Na tukaambiwa kwamba hakuna leadership yote ambayo ilikuwa mbaya, lakini leadership moja ambayo tuliitambua hiyo siku, na mimi sikuwa naijua hivyo, wakasema dictatorship ndio the best form of leadership kama kiongozi ana moyo wa watu. Na do you know tukisoma dictatorship tulitumia kitabu gani? The Book of Jonah and Nineveh. Maana democracy inasema kwamba kila mtu ako na say, si ni ukweli? Ndio maana huwa tunapiga kura. People have decided. So wanasemanga hivyo. But now Jonah ameenda Nineveh, amehubiri injili kwa hawa watu wote. Alafu all of a sudden mfalme akaamua na akasema, nafikiri hii injili ya huyu mtu si ya uongo, ni ya ukweli. Nitawaambia tu kuhusu mji wa Nineveh ulijengwa na nani, iko hapo, na walikuwa watu aina gani. So Nineveh, mfalme akaamka na akasema, in 3 days, kuanzia saa hii, mnyama, mwanadamu, mwanamke, mwanaume asionekane akikula wala kunywa mpaka siku 3 ziishe. Na zilipoisha, Mungu akasikia na akaambia Yona, si unaona wamebadilika, sasa sitachoma mji, si ndio? Okay, hiyo ilikuwa dictatorship. Si aliamua na akasema kuanzia saa hii, si ndio? As a dictator, si ndio? Okay, let's take democracy where everybody says. Kitu cha kwanza, tuna form commission of inquiry. Tunaita kwanza committee of experts, Jeff akiwa ndani, watuelezee kuna hatari gani ya watu kufunga kwa siku 3. Madaktari watasema tafadhali, kuna wanawake wajawazito ambao hawawezi wakafunga for 3 days. Kuna watu ambao ni wagonjwa katikati yetu pia hawawezi wakafunga for 3 days. Alafu tafadhali, hii muda umepeana ni kidogo. Constitution yetu inasema kwamba ni lazima utupatie siku 60, alafu ndipo tutaketi, alafu tutaita majaji kutoka sijui wapi. By the time unakuja kugundua mwaka umeisha, no action has been taken. Bwana Yesu asifiwe. Huo mji unge survive? Si ungeisha? Bwana Yesu asifiwe. So sometimes we might look at things and feel like it is perfect the way it is when it is not really perfect. Bwana Yesu asifiwe. We had our own system of life ambayo tulikuwa tumeshai adapt already. Sawa sawa. Na hii system tulikuwa tunaenda nayo vizuri sana. Around 1886 mwanaume fulani akaongea at the Queen's Court na akasema kwamba nimeenda kwa nchi fulani, akiwa anaongea kuhusu Afrika. Nimekuta nchi ambayo watu wanaishi vizuri. Number one, huko nimekuta hakuna robbers. In Africa we didn't have robbery. Number two, hakuna beggars. In Africa we didn't have begging. It was a fertile land, a land flowing with milk and honey. Praise the name of God. But nitakwambia kuhusu the origin of Africa, pia tutaisoma kidogo. So mawazo yalipoanza kutuingia, tukaanza kusahau mila na desturi zetu, tukaanza kusahau yale mambo ambayo yalikuwa ya muhimu sana. Yes, kuna mila zingine ambazo zilikuwa ni lazima tuache, si ni ukweli? Na niko sure hata ingekuwa imefikia saa hii tungekuwa tusha unite na tukasema mila fulani tuiondoe, si mzuri. We didn't need a European man kutuambia kwamba tunajimaliza wenyewe, si ni ukweli? Si tungeona tu madhara yake na tuseme hii tunaondoa, si ni ukweli? That is how it was. Technology tulikuwa nayo. Why? Because Africa was the mother of civilization. Egypt ndio ilikuwa America ya wakati huo, if you don't know historically. Ungeenda Egypt ni kama umeenda America. Teknolojia ilianzia Egypt kama hamjui. Do you know that? Mathematics started in Egypt. Number one, kitu mnafaa kujua ni kwamba numbers 1, okay, 0 to 9 zilikuwa invented in Egypt. Hakuna nchi nyingine, no other system, hata Babylon ambayo ilikuwa inajulikana sana, hawakuwahi kuwa na system ambayo walikuwa na numbers as symbols. Walikuwa kama unataka kuandika 1, unaandika 1 kwa maneno. Lakini Egypt ndio wali-invent system ambayo unaweza ukaandika in figures. Na wakaleta system ambayo iko mpaka leo. Ukisema digital, you are talking about numbers. Si ni ukweli? So digital ni numbers zilitengenezwa na Wamisri. Na hizi namba zikawa zinajirudia, ambapo unaweza ukaandika namba mpaka as much as you want. Sasa hebu niambie, sasa tungekuwa tunaandikaje 1 billion? Hawakujua, because the biggest number by then was like 1,000. Hawakuwa wanajua mambo ya million, 1 billion, they didn't know about it. Praise the name of God. So today, let's talk about Africa. Nashukuru Mungu pia kwa sababu ya watu kama akina PLO Lumumba. I've been listening to him severally. They are liberating Africa from this brainwash. They are trying to bring back Africa.
From this brainwash. Mkisikiza speech za PLO Lumumba, he's speaking about religion and how it came to Africa. Kwamba Christianity came na ikakuja vizuri na tukaipokea, but we must be careful. Part of Christianity was purposely meant for colonizing Africa. Sehemu kubwa ya Ukristo ililetwa purposely kucolonize Mwafrika. Sawa sawa. If you want to know about it, kuna jamaa ambaye aliongea around the year 1712. Alipeana speech, barua ya jamaa ambaye aliitwa Willie Lynch. Willie Lynch aliandika barua around the year 1712 aki-advise wazungu wenzake kuhusu vile ambavyo wanafaa kucolonize Mwafrika, akiwasaidia wazungu kumcolonize Mwafrika. So Willie Lynch akapeana speech, na mojawapo ya speech ambayo alipeana alisema because Waafrika walikuwa wamefika huko na wameanza kurevolt, hawataki kukuwa colonized. So Willie Lynch alikuwa anaongea na wazungu wenzake, the white man, jinsi ya kucolonize Mwafrika, kwa sababu Mwafrika alikuwa amekataa, alikuwa amerevolt. Na one of the things ambazo alitumia ni religion, kwamba ninakupiga na kutreat vibaya, lakini ukitaka ku revenge na kuambia Biblia inasema. And that is what is happening today. Samehe adui yako 7 mara 70 kwa siku, na unasamehe na unaendelea. Na yeye mwenyewe in his speech alisema kwamba ile idea ambayo nawapatia leo, Warumi wangeijua wakati ule, leo Warumi ndio wangekuwa na rule dunia. Na akasema hii idea ambayo nakupa leo itatumika zaidi ya miaka 300 mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje saa hii ishapita hiyo miaka, but it's still in the mind of an African man. That is the system that was used in Africa. Another thing ambayo alisema ni kwamba you create impression, and impression ndio ile inatumika mpaka leo. Impression ni kwamba mnakaa kila wakati mkishtuka kitu ingine mpya imetokea. Yaani mkikaa siku mbili tatu mnasikia wa kitu ingine mpya imetokea. Unasikia watu wakisema nini? Mzungu usicheze na mzungu. Si ni hivyo tunasemanga? Every good thing imetoka kwa mzungu. Kwa hivyo mzungu ni mzuri sana na sisi si wazuri sana. Until you hate your own race. I'm still talking about Christmas. Sijaongea maneno ya kukosanisha mtu na mtu mwingine. Nitakuja kuconclude. Wewe sikiza mwisho nitamaliza namna gani, ndio utaelewa kile ambacho najaribu kukuambia. So Mwafrika akagrow hivyo akijua kwamba maisha yako hivyo, yanafaa kuendelea hivyo. Mzungu ako juu, sisi tuko chini. Mtu akasema hatuwezi kuwa colonized na mzungu. Hata vazi ambalo umevaa ni fashion ya kizungu, wewe ulikuwa na ya kwako. Si ni ukweli? We must have our own system of life. Sisi hatukujua the executive life, maisha ya kuamka asubuhi 8 to 5. Sijui kama unajua the 8 to 5 system, kwamba kutoka asubuhi saa 2 mpaka saa 11 jioni tuko kazini ofisini, and then after that you are free to do your things. How they never knew such a system. And if you want to believe, angalia Oria vile anaishi. Niliuliza the other time, tukiamka asubuhi tunakutananga na watu wamejaa pale junction kwa stage. Hapo kwa stage wanakuanga wanangojea magari waende town, si ndio? Nikauliza ni Oria wangapi umekuta hapo? Asubuhi pia wanangojea kwenda job. The Asians hawaku adapt that system. The Arabs didn't adapt to that system. The fight you are seeing today, mambo ya Al-Shabaab, Al-Qaeda, ISIS na vitu kama zile, they are revolting from the European system of colonization. Na ndio maana sisi tumekutwa pale katikati. We cannot fight, so tuko tu hapo, we are weak. Mimi nikisoma form 4 nilifanya kitabu kinaitwa Amezidi. Kuna mtu amesoma hicho kitabu? Amezidi kinaongea kuhusu watu wawili, Ame na Zidi, ambao walikuwa wa Afrika. Ame na Zidi walikuwa maskini sana na wanalala mpaka late, wanaamka saa 5 jua likiwa juu hivi. Halafu Ame na Zidi wanapata muhogo wa kukula na wako na njaa, lakini hii muhogo hawezi wakakula kwa sababu hakuna kisu. Reason hakuna kisu ni kwa sababu bado hawajaagiza kisu kutoka Japan. Utatafuta hicho kitabu utakisoma, it's a good one. Jamaa aliandika kitabu kinaitwa Amezidi. Na hiyo ndio lifestyle yetu. Nani alikudanganya kwamba kabla ya mzungu hatukuwa na iron smelting in Africa? Wazungu wa Afrika walikuwa wanatengeneza vyombo vya kutumia. Tulikuwa na majembe, mapanga na kila kitu. But sasa shida ni kwamba Afrika hatukuwa tunahitaji vitu vingi sana, na ndiyo sababu hatukujali mambo ya diamond, gold na nini. So zilipojulikana kwamba zote ziko Afrika, kila mtu akakimbilia Afrika kuja kuchukua.
So today I have spoken so much about Africa, tuachane na hiyo. Nimeongea kuhusu Willie Lynch, utatafuta usome kulifanyika nini ndio Mwafrika akakuwa colonized namna hiyo. Hatuwezi tukaongea kuhusu history ya Mwafrika bila kuongea kuhusu jamaa mmoja katika Biblia ambaye aliitwa Nuhu. Haya maandishi, hii topic nimeitoa kwa maneno ya mtu ambaye aliniuliza on Friday, na ni mzee sana wa 70 years, akaniuliza, nyinyi mna celebrate Christmas, Yesu mwenyewe ali celebrate Christmas? Na hii Christmas ilitoka wapi anyway? Na wakati huo nilimjibu shortly, sikumuingiza kwa maneno mengi, lakini ujumbe huu utakusaidia kujibu maswali ya aina hiyo, si ndio? So kuna jamaa ambaye aliitwa Noah. Noah tunakutana naye in Genesis 5, 6, 7, 8, 9, 10 and then 11 ni sasa uzao wa Nuhu ndio tunakutana na huu, si ndio? So pale kwa uzao wa Nuhu kuna Shem, Ham and Japheth, na zile vituko ambazo Nuhu alifanya wakati alikunywa pombe na akalala usingizi na akaexpose uchi wake. Ni nani alikuja wa kwanza akamkuta? Ham ni alikuja akaona baba yake akiwa uchi na akacheka. In fact alienda kuita ndugu zake wakuje wacheke baba yao. Lakini Shem hakufanya hivyo. Walishikana pamoja na Japheth, wakachukua kitambaa, shuka, wakakuja kwa nyuma, hawakuona uchi wa baba yao na wakafunika baba yao. Baba alipoamka kutoka kwenye usingizi, alitamka maneno hayo. Mliniuliza wenyewe siku ya Friday nikiwafundisha Bible study, ni vizuri kulaani watoto, na kwani huyu jamaa alilaani watoto? Nikawaambia haya hayakuwa maneno ya Nuhu. Noah was possessed. He was a prophet of God. Kama vile Jacob, hakuna mzazi yeyote anapenda kulaani watoto. Remember, Yakobo wakati ambapo anakaribia kufa, he spoke of things ambazo zitakuja kufanyika miaka ambayo inakuja. So ni mambo ambayo hana control over. Ni laana ambayo tayari Ham alikuwa ashajiletea, hakuhitaji mtu kuitamka. Sijui kama unanipata. Wakati unakosea mzazi wako heshima, ni laana ambayo umeshajitengenezea. Si mzazi atakulaani, umejilaani, umejimaliza mwenyewe. Chunga sana usije ukakosea mzazi heshima kwa njia yoyote. Jacob aliambia nini kijana wake wa kwanza Reuben? Alimwambia Reuben, ulikuja kwenye kitanda changu ukalala na maconcubines wangu, na kwa sababu hiyo you will not prosper, utaisha. Iligharimu Musa kuongea tena in the book of Deuteronomy akibariki Waisraeli, na akasema kwamba Japheth, no, akasema kwamba Reuben sasa ongezeka. Mtumishi wa Mungu naye ana nguvu zaidi ya mzazi, kwa sababu anaweza kakansel laana ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe.